Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, tumefika tarehe 15 ya Shaabani. Ni kwa maana tuko kwenye nusu ya kwanza, tunatarajia kuingia nusu ya pili insha Allahu taala. Na kama tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha katika Shaabani, tujalie tuimalize salama salimini na atufikishe Ramadhani. Sisi namna tunavyoishi kwa haya matukio yaliyoko ya corona, kila mmoja ana fikra zake katika kuifikiria Ramadhani. Kuna ambao kwamba wanafikiria sijui itakuwaje mara hii ni biashara yangu. Kuna wanaofikiria sijui itakuwaje mara hii ni futari yangu. Kuna wanaofikiria sijui mara hii itakuwaje hagallah yangu. Kuna wanaofikiria sijui itakuwaje ibada yangu. Lakini mimi nataka niwaambie kuwa na yakini. Kuwa na yakini. Unajua maana yakini? Kama una uhakika wa 100% kwa huyu anayezungumza mbele yako anaitwa Izudin, na huna wasiwasi hata mtu gani akaja kwambia huyu si yeye Izudin, unamwambia la, mimi namjua huyu ni Izudin. Au wewe kama unavyokuwa na hakika ya zaidi ya 100% kwa wewe jina lako ni fulani, na hata akaja nani akakwambia hilo silo jina lako, huwezi kumwamini. Kuwa na hakika. Kuwa na hakika ya hili nitakalokukwambia. Lipi? Kwa kuwa Ramadhani itabaki ni vile vile Ramadhani, kwamba man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, itabaki vile vile. Lakini tusiwe na wasiwasi, itakuwaje Ramadhani na corona, itakuwaje Ramadhani na lockdown, itakuwaje na Ramadhani na curfew. Suala liwe ni muhimu, itakuwaje mimi maandalizi yangu ya kinafsi, maandalizi yangu ya kimoyo, nimejiandaa vipi kuhusu kupambana na Ramadhani. Usiwe na hamu Ramadhani itakuja vipi. Kuwa na hamu wewe utakuwa umejiandaa vipi na ndani ya Ramadhani itakavyokuwa imekuja, umejiandaa vipi? Ikiwa umejiandalia kwamba Ramadhani insha Allah taala nimejiandalia mimi nitakuwa ni mutakati'un fil ibadati iraban, nitakatika katika ibada vipande vipande, sitaki shughuli yoyote. Basi Ramadhani ije itakavyokuja haina tatizo kwako wewe, kwa sababu ushajiandalia wewe vipi wewe uende na Ramadhani. Si vipi Ramadhani itakuja kwa hali namna gani, wewe utakuwa ndani ya hali gani ikija Ramadhani. Je, una istidadi kamili kwamba moyo wako umeusafisha na chuki, moyo wako umeusafisha na kibri, moyo wako umeusafisha na baghadha, moyo wako umeusafisha na kunyang'anya, moyo wako umeusafisha na kupokonya, moyo wako umeusafisha na kugombana, moyo wako umeusafisha na kukatana, moyo wako umeusafisha na kusengenyana. Hilo ndo kuwa muhimu nalo. Lakini Ramadhani itakuja mara hii, Ramadhani itakuwa hakuna raha, hakuna kwenda kufuturu kwa huyu, hakuna kwenda kufuturu kwa huyu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea akatwambia, yuktabu lilmaridhi walilmusafiri ma kana ya'malani sahihan muqima. We mgonjwa usiwe na shida kwamba siku hizi sipati kwenda kuswali jamaa, utaandikiwa thawabu za jamaa. We msafiri huwezi kutoka huko mjini kwenu, waandikiwa yale yale ulikuwa ukiyafanya ukiwa mjini kwenu. Kwa hiyo Ramadhani vile vile ile hali itakayokuja wewe utaandikiwa vile vile. Wakati ilipokuwa hakuna corona, ulikuwa hakuna corona, ilikuwa ukiwa ukiishi namna gani, ulikiyafanya mambo gani? Hapa ndipo utaona pale Mwenyezi Mungu alipotuambia thumma radadnahu asfala safilina, kisha hu mwanadamu tutamrudisha katika umri ambao kwamba hawezi kufanya yale yatakayo kuyafanya. Akatuambia lakini illa alladhina amanu wa amilu salihati, wale walokuwa wao wamemwamini Mwenyezi Mungu wakayafanya mema wakati wana afia, wakati wana uzima, wakati wana ujana, wakati wana faragha, hakuna corona, hakuna curfew, hakuna lockdown. Walikuwa wakiishi vipi? Walikifanya ibada vipi? Ramadhani zilotangulia ulikuwa ukiishi vipi? Ramadhani zilotangulia ulikuwa ukifuturisha namna gani? Ulikuwa ukifuturisha we? Ramadhani zilizotangulia ulikuwa ukienda kuswali tarawehe?
Ramadhani zilizotangulia ulikuwa ukienda kusoma hizbu, Ramadhani zilizotangulia ukienda kuketi itikafu msikitini. Basi ikiwa ulikuwa ukenda, sikiza Mwenyezi Mungu asemaje, falahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo yasokatika vile vile wapata. Wewe futuru wewe tu nyumbani, lakini kama uliofuturisha, kama uliofuturisha na watu. Kuna watu wapenda kufuturu na wenzao, ingawa tumewahi kuzungumza na klipu ikaenea sana kwamba waliipenda wakaieneza hiyo kwamba futari bora ni bahasha, sababu bahasha unapomtilia mtu 1000, mwenye sukari yamfaa, mwenye presha yamfaa, mwenye korona yamfaa. Na uzuri, muandalie mwendani wako futari kuanzia sasa Shabani, muweke katika mazingira mazuri, ili ikija Ramadhani yuko sawa sawa, hana wasiwasi, hana hofu. Ingawa Ramadhani si futari, Ramadhani ni kusafisha, ni kutengeza moyo uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na hamu na chakula ndani ya Ramadhani, tuwe na hamu ibada tutaifanya vipi ndani ya Ramadhani. Wewe kuwa na hamu na ibada na yeye ashakuwa na hamu na wewe. Ukiwa na hamu ya wewe namna gani utamwabudu ndani ya Ramadhani, na yeye ajua atakuwa yeye hana hamu namna gani atakuruzuku ndani ya Ramadhani. Uzuri wa Mwenyezi Mungu si Mwenyezi Mungu kwamba ni Mwenyezi Mungu si kama mwanadamu. Hivi sasa mwanadamu lao watu wakawa kumeingia corona mji fulani, wakaenda kwa familia yao yote, watakuwa sijui hawa nitawalisha vipi. Lao waja wote watarudi kwa Mwenyezi Mungu, uzidi kuwa nsahali kwake yeye kwa ruzuku. Hakuna wakati kipindi ati kwa Mwenyezi Mungu sasa waja wangu wamewekelea kwangu mimi, sasa wameniongezea mzigo. La, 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 huzidi kuwa ni rahisi kwa Mwenyezi Mungu. Lile ambalo kwamba kwa mwanadamu huwa ni kigumu, kwake yeye huzidi kuwa jepesi. Mwanadamu leo, angalia leo serikali, kila serikali imekuwa na uzito kwamba nchi zile serikali zinawaangalia wananchi wao, zile serikali tunazungumzia serikali zinaojali maslahi, zile serikali utasikia watu wao wamewekwa kwenye lockdown, lakini wanalishwa. Mfano Amerika, utaona utakuta serikali yake imewapa kila mtu mzima $1,000, kijana $500. Serikali za Canada $850. Serikali kadhaa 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 ambao zimeangalia kwa vyakula, kwa nini, kama Turuki, Irani, watu mpaka wenyewe hawataki tena chakula. Chakula cha kwa njiani mpaka usiku chaenda kuondoshwa, hakuna wenye kuchukua. Juu ya kuyafanya haya, wamekubali serikali iumie kiuchumi, lakini wananchi wawe sawa. Kwa Mwenyezi Mungu ni kinyume. Lao waja wote watakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hatasema sasa mmepata mzigo waja wangu, ala la la, ndio huzidi kuwa wepesi. Kwa hiyo wewe usiwe na hamu kwamba vipi mara Ramadhani hii itakayokuja sijui itakuwa vipi, habari ya chakula, habari ya futari, habari la la la. Hiyo mwatie yeye na yeye ameshaidhamini. Wewe kuwa na hamu namna gani ulikuwa huwezi kwenda msikitini, namna gani nyumba yako itakuwa msikiti. Ulikuwa huwezi kutoka usiku kwenda kuswali tahajjudi, namna gani nyumbani kwako kutakuwa kuswali tahajjudi. Ulikuwa huwezi kwenda kusoma hizbu msikitini, namna gani utaamirisha nyumba yako iwe ni msikiti. Ajiandae mazingira. Darasa ulikuwa huwezi kulifua, ulikuwa huwezi kukosa darasa la dhuhuri, darasa la alasiri, darasa la baada ya tarawehe. Nijalia nyumbani kwako ndio utaweza kufuatilia madarasa. Alhamdulillah, wengi wanajiandaa katika kuelimisha watu madarasa, kupanga program. Fuatilia, hii ni kipindi utaweza kufuata huyu, baadaye mfuate huyu, baadaye mfuate huyu, baadaye mfuate. Usione ubakhili wa kutoa bundle. Utakachokukipata ni kingi kuliko utakachokukitoa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawatakia Ramadhani Karim. Marhaban ya shahr Ramadhan, marhaban ya shahr saada wal ibada. Mungu aifikishe kwetu sisi Ramadhani kwa kheri, kwa baraka, na Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga insha Allah taala. Tufikiwe na Ramadhani na kila furaha, wala tusitie fikra wala tusitie mawazo kwamba ati hizi ni njama tumepangiwa sisi Waislamu, hizi sijui la, hili si njama. Haya ni mambo waqi yametuka, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ayaondoshe, ayaondoe, na insha Allah Taala kama kuna lingine lolote yeye Mwenyezi Mungu amuelewa, lakini ni jambo laonekana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.